Pole sana safari mzee wangu.
Asante sana kaka.
Sababu umefika tu alafu nimekuwahi pia kwa ajili ya kupiga mastori.
Kabisa nashukuru.
By the way, safari ilikuwaje mzee wangu?
Safari ilikuwa noma sana, tulivibe sana. Nilikuwa na ndugu zangu, wasanii wenzangu. Kwa hiyo ilikuwa ni nzuri na nimefurahi pia kufika Gairo. Hali ya hewa ni nzuri kabisa, kibaridi fulani hivi. Kwa hiyo na uhakika kesho vibe litakuwa ni kubwa sana, watu wa Gairo watatokea kwa wingi na tutafanya show kubwa sana. Yeah.
Hii inakuwa mara ngapi kwa Tommy Flavour kufika Gairo?
Hii ni mara ya pili nafikiri. Yeah, japo sikufanya state hii lakini ni nafikiri kwa nyuma meneja kama sikosea. Yeah, lakini nishawahi kufanya hapa ya. Yeah.
Mara kwanza hiyo ulivyokuja, vibe ulionaje kipande cha Gairo?
Ilikuwa noma, yani watu wa Gairo wana vibe na wanapenda pia mziki umeona. Kwa hiyo kama pale nafikiri kuna muda tulikuwa tunapata dina, uliona watu wengi sana ya wameweza kuja kutuangalia na nini. Yote ni love. Kwa hiyo sisi tunachoweza kuahidi ni burudani nzuri tu kesho, waje kwa wingi tumsupport our brother, our own brother, my feelings au sio, ya kwa uwezo wake, kipaji chake na tuweze kutimiza ile ndoto yake akiwa hapa nyumbani. Yeah.
Chakula gani ambacho unapendelea hapa Tommy Flavour pande ya Gairo?
Hapa bwana, mimi napenda kukuchoma. Kuku wao noma, kienyeji nini, kinyamwezi, yeah.
Sawa, by the way tumejiandaje pia na show ya siku ya kesho?
Tumejiandaa vizuri kama kawaida, unyama ni mwingi, vibe ya kutosha, energy ya kutosha. Kama anavyosemaga my brother TID, tumejichaji vya kutosha. Kwa hiyo kesho watu wa Gairo kama nilivyosema waje na vibe ya kutosha, waje kwa wingi, umeona, kwa sababu list imeshiba pia. Niko mimi lakini wapo wenzangu pia ambao ni wasanii wakali na wanapendwa pia. Kwa hiyo mi kesho niko positive, najua kwamba tunaenda kufanya jambo kubwa, yeah.
Sawa, tukuzungumzia hii wakati Ma Feelings analiandaa jambo kama hili anakushirikisha vitu kama hivyo. Idea au tunaweza tukasema ushauri gani ambao uliweza kumpa?
Binafsi nisiwe muongo, kusema kweli kwenye kumshauri nafikiri ndugu yangu alikuwa na jupo lake kabisa, walikuwa washafikia hatua fulani, lakini mimi nashukuru kwamba alinialika na alivyonialika kwamba niweze kufika na nini tufanye hili jambo kama historia. Binafsi nikaona ni jambo zuri kama vijana, kwanza kwa career yake, kwa muda ambao ipo kwenye industry, umeona, na kuweza kufanya kitu kama hichi, kusapotiwa na wasanii wote hivi, umeona ni kitu kizuri na inaonyesha kwamba ana love na watu ambao wapo kwenye industry, na ndio maana tunamsupport. Kwa hiyo mimi nilivyoona ni sehemu ya watu ambao wanakuja kumsupport, nikasema why not, kwa sababu tuna make history na kuna leo na kesho kutwa naweza nikafanya ya kwangu pia, tukafanya unyama mkubwa pia. Yeah.
ST Bongo, nyumbani kwanza.